Poa poa.
Mambo mazuri?
Fresh.
Uko fresh? Mbona kinyonge sana?
Uhakika. Mimi sio kinyonge, niko poa, niko poa kabisa.
Huyu yuko vizuri,
Una hofu na Zalan?
Sina hofu yoyote, sina hofu yoyote bro.
yuko vizuri huyu.
Tuko
Manake wale Zalan unaweza kuchukulia kawaida, lakini Zalan wale ni mabingwa kule alipotoka ujue.
Yuko vizuri. Huyu yuko vizuri.
hata mimi bingwa, una taarifa hiyo?
Taarifa ninazo na ndio maana mmekutana na mabingwa. Umejiandaje kuwapokea mabingwa wa Sudan?
Mimi nimejipanga kwa kila kitu.
Yuko vizuri sana huyu, yuko vizuri, yuko vizuri.
Nimejiandaa timu yangu nzuri, nimesajili vizuri, wachezaji wazuri. Kocha, unajua kuna mchambuzi mmoja wa michezo anatuletea stori za propaganda hapa, sisi tunamsikia, tunamfuatilia. Anasema mara oh, kocha leo Nabi hata kuwepo, wakati sisi tumejipanga kila kitu.
Yuko vizuri, waambie.
Hata akitoka Nabi, akitoka kazi, bado Edna Lema kocha wa Yanga Princess ana vigezo vyote, anaweza Lema anaongoza na tunashinda kwa 100%.
Edna aongoze kikosi.
Kwa hiyo hizo propaganda wanasema wao, sisi
Hata Edna Lema.
Waambie, mwambie, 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 mwambie.
timu yetu imejipanga, sisi tumejiandaa kila kitu.
Kwa leo pengine mnakwenda kushinda ngapi leo?
Leo ushindi usiopungua, tukiwahurumia sana ni goli 5. Kwa sababu ile timu ni ndogo sana kwa kweli.
Kwa nini wote mnazungumza mnasema goli 5?
Kulinganisha na
Mnawaona Zalan wa rahisi kiasi hicho?
hatuwaoni warahisi, lakini sisi tunaamini ni bora kuliko wao. Tunaamini ni bora zaidi kuliko wao.
Nyie mna kikosi bora kuliko wao.
Bora zaidi kuliko wao. Kwa sasa nchi hii sisi ndio bora. Kwa hiyo hiyo timu ya Zalan kwanza ni changa kwa Yanga, ni ndogo mno.
Mwambie, mwambie, mwambie.
Kwa hiyo sisi tukiwahurumia sana, kwa sababu ni wacheza mpira wenzetu, tusiwatese sana.
Wanapigwa kama ngoma.
Kama ngoma 5.
Yaani wanapigwa kama ngoma tano tano.
Unaona pigwa vibaya kama ngoma tu.
Ya Karim Mandonga ile.
Yani wanapigwa kichingo cha nguvu.
Wanapigwa ngoma kani Mandonga.
Kwa hiyo tuseme leo Zalan wamevamia mtumbo wa vibwengo.
Ya, umo
Kwa
Wanapigwa leo kama
umo.
mnawaambiaje sasa?
kawaida, waambie, waambie, waambie.
Yaani tunaambia hivi wajipange hapa, unakwenda na muda. Si yani tunawafunga sio chini ya goli 5, muda bado wasubirie, watu wanapigwa kama ngoma.
Nyema muda ambao mtakuwa mnacheza wenzenu kule nao pia watakuwa wanacheza. Mna dua yoyote kuwaombea wenzenu nao washinde ili wote mshinde?
Adui muombee njaa.
Adui muombe njaa. Wote ni
Lakini si michuano ya kimataifa hii jamani, tunawakilisha nchi.
ya tunawakilisha nchi, na ndio maana sisi tumejipanga kwa ajili ya kuwakilisha nchi, na lazima watakufa sio chini ya goli 5.
Simba wanacheza kule, nazungumzia Simba. Hamwaombei dua yoyote Simba wapate matokeo kule Malawi?
Wapigwe tu.
Matokeo ni matokeo, sisi tunaombea matokeo ya kufungwa tu.
Kule matokeo ni matokeo. Sisi naombea matokeo ya kufungwa, wakipata matokeo ya kushinda safi.
Wafungwe nao ni matokeo, wayapokee. Hiyo si uhakika.
Chochote kitachopokea mbele yao wapokee.
Ni matokeo nayo wa kufungwa. Kwa hiyo atakifungwa fresh.
Hamwaombei washinde?
Wakishinda
Wao hawawezi kutuombea sisi na sisi hatuwezi kuombea wao. Yaani mpira upo hivyo, hakuna kuombeana wala nini.
Kwa hamwezi kuombeana nyinyi.
Wewe ukijipanga fresh, si msimu uliopita sisi tumetolewa mapema sana.
Hatuwezi kuombeana, hatuwezi kuombeana.
Na walikuwa wakituzodoa kila siku kwamba sisi tumetolewa mapema, oh timu mbovu si nini. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwaombea. Wakifungwa wafungwa kivyao, na mimi naamini hawatoki vile.
Waambie, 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 waambie atoke.
Mzee, wakati nyie mnasema wakifungwa watoke, na nyie je kule wakisema wanawaombea na nyie mkifungwa mtoke. Kwa hiyo dua ya
Dua yao haiwezi kuwasaidia wao. Yaani wewe wakituombea tufungwe. Kwani kwenye mechi yetu sisi na wao ilikuwaje? Walituombea sisi, walijiombea wao.
sasa hii si mechi ya kimataifa hii, kila mmoja anashindana kwa ajili ya nchi
Ni kujipanga, sio dua. Si mwaka jana tumepiga sana dua, lakini hatua mapema tu tumetoka. Kwa hiyo kumbe tuliamini ni kujipanga na sio dua.
na sio dua. Kwa safari mmejipanga.
Hiyo sisi tumejipanga kila idara.
Tuko vizuri.
Kila mtu anapasuka hapa.
Kwa dua sio kitu cha muhimu sana.
Tuko vizuri Yanga.
Cha kwanza jipange, afu hiyo dua baadaye. Wewe timu yako mbovu mbovu, afu dua itakusaidia nini?
Bado watakitwari.
Bwana safi mambo.
Mambo mazuri. Unaitwa nani?
Bwana fresh. Bwana naitwa Edward Machumu.
Edward, leo mnakwenda kucheza dhidi ya Zalan, mchezo wa ugenini.
Edward Machumu. Leo
Mmejiandaaje kama Yanga Afrika?
mtu anakufa. Na anachinjiwa nyuma, achinjiwi mbele. Kawaida ya Yanga inachinjia nyuma, haichinjii mbele.
Kivipi? Ina maana gani?
Kwa sababu silaha za Yanga wewe unazijua. Feston Mayele yupo mwenyewe kama kawaida Juma Shabani kwenye fullback. Alafu hapa katikati hapa siwezi kumsema Aziz Ki inafungua pamoja na mwenzake Faisal Toto. Hao bwana wanaua. Hao nishakwambia hao ndio wafungaji wetu leo.
Kwa hiyo leo mnakwenda kushinda ngapi leo?
Leo sisi hao wanakula goli 5, sio chini ya 5. Wanakula goli sio chini ya 5 hao, kwa sababu hao kwanza kabisa hao wenyewe wameogopa tuchezee kwao.
5.
Wamesema tuchezee hapa hapa kwa uoga wao umewaleta hapa.
Lakini kule hali za usalama sio nzuri, ndio maana wameamua kuombea huku.
Ni sawa kutokana na nini? Kwa sababu ni michezo, sio fujo. Wangewaruhusu wachezee hata kwao tu, kwa sababu michezo ni urafiki, sio ugomvi. Ndio maana wameamua wao wachezee hapa tuwafunge vizuri.
Kwa nini mna enjoy mechi kuletwa Tanzania, yani mnafurahia?
Yanga kwa sasa hivi ndio maana unaona mashabiki wako vizuri, wote wanafurahi, ni meno nje tu. Sasa kutokana na kwamba wenzetu wako mbali leo tuko sisi kama Yanga, wenzetu wamesafiri.
Na taarifa kwamba leo kuna uwezekano kocha wenu Nasreddine Nabi asiwepo kwenye benchi. Benchi litasimamiwa na mwalimu Cedric Kaze. Unaionaje hiyo hali hiyo?
Hiyo okay. Hiyo ipo. Hiyo ipo, tuna taarifa hiyo kwamba ni tetesi, sisi hatujajua.
Mmejiandaaje?
Sisi tuko vizuri kwa sababu kocha msaidizi kashapewa kila kitu. Anatembea na silaha zote mkononi za kuwaua hawa jamaa.
Unamwamini kiasi gani Cedric Kaze kukiongoza kikosi tena kimataifa?
Sasa Kaze ndo anajua Yanga hata kuliko kocha mkuu, kwa sababu Kaze amekaa na Yanga miaka mingi.
Yule profesa haijui sana kuliko Kaze.
Yule bwana anamwambia ananong'oneza Kaze, bwana vitu fanyeje hapo? Kaze anamwambia bwana tuue. Maana Yanga sio timu ya kuchezea tena, ni kuua, nimekwambia kuchinjia nyuma, sio mbele.
Kwa leo tunaanza kusema kichaka kwa rungu leo.
Leo upite mbele yake ufanye nini? Si wanakuua.
Cedric Kaze.
Leo anaua mtu Cedric Kaze anachinjia nyuma.
Kwa hiyo Cedric Kaze leo anakwenda kuongoza kikosi kinachoenda kushinda goli 5.
Kashamalizana na mkuu wake, shamwambia bwana mimi nimekupa hiyo karatasi, kaa na watu tayari.
Bana we shukrani, umejiandaa vizuri kweli kweli.
Kaze kashapewa.
Bana vipi?